Nakala zinauzika kila siku, mawakala wanafoji kila kitu, pepa zinakuja kila siku, mafisadi wanataifisha kila kitu, kila saa, kila dakika.
Hello Mr. Connection. Usijali, mzigo utakufikia sasa hivi. Kuna kijana mmoja nampatia atakuletea. Kuja hapa ndani. Unaona mzigo?
Eh, nauona.
Si unajua pale kwa Mr. Connection?
Naijua hapo vizuri tena zaidi.
Nataka unifikishie hapo huu mzigo, na kama utafikisha salama, basi utapata kitu.
Yes. Yeah. Haina shida mwanangu.
Sawa. Nakubali mwanangu.
Sawa, haina shida.
Nini? Mzigo hujafika? Ah, atakuwa njiani, nishamtuma.
Oza mkuu, kuna mzigo.
Oza oza. Mzigo mgani huo?
Oza bro, ulete.
Oh, hapo mmeweza.
Ndio mkuu.
Sawa.
Oh.
Oya jamaa, mkweni tayari mzigo ndio inakuja.
Oh, mzigo inakuja mwanangu.
Kaka anafuata.
Hapo mkuu atafurahia. Mkuu.
Ah, poa.
Iko fresh bwana. Oh, mfuko inakaa.
Mzigo kwa wapi hiyo?
Eh, ndio inakaa mzigo. Iko nje, wewe subiri kiasi. Mzigo. Oza, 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 oza. Eh, bobi, umeleta mzigo.
Mnyani. Oh, hii mmeweza.
Angalia kama iko fresh mwanangu. Oh, anga tunachakula vitu kwa barabara.
Iko fresh, kaendelee na kazi huko.
Oh, mwanangu.
Ah, iko fiti.
Oh, hii kori mwanangu.
Sawa, kaendelee na kazi.
Oh, story hapa na pale mwanangu. Oh, unachukua unasorora sorora kila kona mwanangu. Oh, unakaa mkorofi.
Sawa, nimekuelewa. Hey!
Oh, mwanangu shukuru.
Hello? Kuja kesho jioni. Mzigo wako uko tayari.
Sawa, nimekuelewa. Kaka, nakuhitaji hapa ndani. Hivi sasa nimepigiwa simu, mzigo umeingia. Nahitaji tuongee.
Nimekuelewa mimi.
Bado hajafika.
Mzigo mwenzangu, nimekabwa hiyo mzigo. Kuna wezi wengine vijana wawili wawili walikuja wakanichapa ngumi, niliumia, wakakimbia na mzigo yangu man.
Umekabwa
Ndiyo mwanangu, nakwambia.
ama kauzi watanitambua. Amka twende.
Twende wapi?
Twende mzigo.
Sijui huko.
Wewe twende.
Na wale wanakuja wenye aliiba mzigo siwajui.
Akina nani? Sasa ungoje wewe unaenda wapi? Kuja twende wote. Sasa sikiza cha kufanya. Si ndio wale wanakuja.
Yes.
Sasa cha kufanya, si tujifiche, wakuje wapite.
Yeah.
Alafu tutawafuata nyuma nyuma mpaka pale watapoingia.
Hiyo deal imepiga kwa vizuri hapo.
Tutajua pale mzigo iko.
Sawa.
Huo mzigo tuliopelekewa boss atatulipa pesa ngapi?
500,000.
500,000. Twende, lakini siamini.
Umeona pale?
Umeona pale wameingia.
Yeah.
Sasa sisi tuingie ndani, tuchukue mzigo wetu.
Sawa, baridi.
Ndio kachukua mzigo wetu unaona vipi?
Potea.
Kauchukue mwenyewe basi.
Potea hapa bwana.
Poa sana.
Kuna mafala wengine walikuwa wamekujia huu mzigo.
Alafu kaenda aje?
Kawapiga kiboko kimoja tu wakatoroka, wamekuwa waoga.
Haina shida. Huu mzigo inafaa ikujue leo jioni. Kaendelee na kazi.
Sawa.
Nakala zinauzika kila siku, mawakala wanafoji kila kitu, pepa zinavuja kila siku, mafisadi wanataifisha kila kitu, kila saa, kila dakika.
Wewe unakimbia hivi. Mbona unakimbia unaacha mzigo?
Sasa si wewe ungeuchukua?
Ingekuwa ya kwako ama ya kwangu?
Eh?
Ungechukua tu.
Ndio nimewaita. Yule mkuu alikuwa hapa jana, aliniambia tuendee mzigo. Sasa basi, inabidi nichukue mmoja wenu twende, alafu nyinyi mtafanya kazi kama kawaida. Twende.
Nadhani ni mzigo gani wanaendea?
Enyewe swali lenyewe ni hili.
Wanangu vipi? Nawaita hapa kuwafahamisha kuwa masaa yamefika na takana niupeleke huu mzigo. So ningependa kwenda na huyu na ikiwezekana mshahara mtapata. Sawa.
Hivi nadhani huyu mkuu atatulipa vizuri?
Asipotulipa vizuri tunaenda mgomo wanangu.
Safi basi.
Haina
Mimi niko tu hivi. Ila ngoja. Nimepata wazo.
Wazo gani hiyo tena?
Utakuja kujua.
Nasemaje?
Mimi niko tu.
Sasa nilisikia ukisema uko na wazo, na wazo gani uko nayo hivi? Niambie tu pia mimi nijue.
Ndio nina wazo. Lakini sidhani kama nitakwambia sasa hivi.
Kwa nini?
Inanibidi nifanye kwa vitendo.
Tendo gani hii tena?
Kwanza wewe usiniulize maswali mengi. Nilikupatia mzigo ukaenda huko ukaenda. Ujinga wako ukaacha ukaenda.
Wewe ungechukua mwenyewe.
Wewe toka hapa bwana.
Wewe unasema hivyo.
Ilikuwa inafaa tukutane hapa. Mbona hajafika? Sijui mimi. Acha nimpigie simu confirm. Hello. Yes, mimi nishafika. Mbona sikuoni? Tumepata ajali? Sasa itakuwaje? Sawa, nishakuelewa.
Amesemaje mkuu?
Maneno tu amesema amepata ajali. Sasa itabidi tumerudi nyumbani na mzigo.
Sawa.
Twende.
Kwa sababu huyu jamaa anakuanga katili. That's why nimeacha mkuu mwenyewe akuja apeleke mzigo.
Sawa.
Inakuwaje mzee? Mbona umerudi na mzigo?
Ni ghafla tu. Imekuwa ni ajali tu. Kwenye ilikuwa inafaa kukutana amepata ajali, so ikabidi tumerudi na mzigo.
Sasa inakuwaje kuhusu mshahara wetu?
Hapo msijali wanangu, itakuwa tu poa. Bora itakamilika tu, then mimi nitawalipa wanangu.
Lakini ulisema kwamba utauza mzigo. Sasa usipouza mzigo hutatulipa.
Hapo msijali, mimi ndio pesa, itabidi tu nimemlipa.
Sasa mimi nilikuwa nimepanga mipango yako.
Umepanga mipango yako ngapi hivi?
Kwa nataka kununua kitu.
Basi weka hapa namba yako.
Ndio.
Sawa, nitakutumia hapo na utapata kwenye simu yako.
Sawa.
Sawa, na nyinyi
Haya bosi, mbona inakuwa hivyo? Mbona tunaleteana mambo ya masiara?
Msijali.
Inakuwaje unamlipa mtu mmoja na wengine unatuacha?
Ni huyu tu amesema ana shida, so ikabidi nimemlipa kiasi, nitammalizia.
Sasa unamaanisha sisi hatuna mipango au
Hamjasema, lakini mzigo ndo huu hapa, tutauza then tutapanga.
usipouza sasa hakuna malipo?
Kwa sure nitauza. Amepata ajali lakini amesema ako kutuma wafuasi wake, tutakutana.
Hadi lini?
Hadi hajaniambia siku, lakini amesema tu atapanga then ataniambia.
Sawa.
Sawa wanangu, kaendelee na kuchapa kazi wanangu.
Sawa.
Sawa.
Nakala zinauzika kila siku, mawakala wanafoji kila kitu, pepa zinavuja kila siku, mafisadi wanataifisha kila kitu.
Inakuwaje mzee? Naona tumekaa hapa sana na kazi haipatikani. Tunaweza chapa kidogo tuzunguke, at least tunaweza pata kakitu.
Sawa, tunaenda.
Hebu acha tuchape mzunguko.
Hebu badilisha wimbo. Wacha hiyo. Mbona haimbi?
Mzee, nataka kuimba.
Inakuwaje mzee? Kama kuna kazi ambayo unafanya
Mimi kama
Inakuwaje? Unaweza zunguka inarudisha. Hapana.
Chezesha tu unajua bana.
Kama mkuelewa au vipi? Hamwezi kivipi?
Oya.
Hebu leta hiyo.
Yo, yo.
Ah, babude nitakuzaba kibao.
Oya. Wapi mzigo wewe?
Wewe vipi bwana?
Mzigo hauna, umeenda wapi? Umekuwa na redio uko wapi? Mbona ni kama
Vipi wewe?
Oya vipi?
nini?
Hebu nyanyukia nondo.
Oh,
Hebu tokeni hapa bwana.
leta mzigo. Ndio bana. Oh, mwanangu naonaje? Kama mzigo tumefaulu.
Uko fiti sana. Hebu tutazame mzigo wenyewe.
Unaonaje? Yeah.
Ah, uko fiti bro.
Sawa mzee.
Hii tunaweza samba kwa fiti.
Sawa.
Wewe ulichukua mzigo, leta mzigo wetu.
Mzigo gani?
Leta mzigo wetu nakwambia, leta ulichukua mzigo wetu.
Nataka mzigo.
Eh.
Kitu gani unaongelea?
Wewe ulichukua mzigo, kumbuka hizo. Wewe ulichukua mzigo baba. Mzigo gani?
Usirudie tena kuthubutu kufanya makosa kama haya. Nakusamea kwa leo, ila ukirudia tena nitakumaliza.
Huyo jamaa alinitandika mpaka nikakimbia bana. Huyo jamaa alikuwa na nguvu kunizidi.
Mjamaa mgani?
Simjui mimi, wao watu walilipa mzigo wetu bana.
Kwani umeenda tena kupigana nao?
Nilienda nikajaribu lakini nikashinda. Huyu jamaa alikuwa na nguvu kunizidi, nikakimbia huko jamaa huyo. Nilikwambiaje?
Usijali.
Nilikuwa naumia tu sasa hivi unaniona hivi.
Wewe usijali. Nilikwambia niko na mpango.
Sawa sawa mpango.
Ngoja kesho nitakupeleka mahali.
Ina shida tena nyumbani nielekeza nini na kupeleka.
Usijali.
Unatoka unaenda wapi?
Natoka mara moja, narudi.
Unaenda wapi?
Naenda kutafuta nguvu.
Nguvu?
Ndio, kwani uamini?
Siamini.
Unataka mzigo?
Ndio.
Lazima niendee nguvu.
Sawa.
Sijali. Namtuma kijana wangu akuletee mzigo sahi, sahi sahi tu. Mongorei, kuja hivi mwanangu.
Yes mwanangu. Sawa.
Na mwenzako yuko wapi?
Namwacha huko huko kwa njia.
Oh. Sawa, unajiamini?
Najiamini mwanangu.
Sawa, nataka nikupee mzigo uweze kumpa upelekee mzee Mandevu hii mzigo, sawa?
Sawa.
Sawa, nakuamini mwanangu.
Sawa mwanangu, fresh.
Sawa, fanya hivyo.
Sawa.
Sawa.
Ah, mwanangu, ngoja.
Yenyewe imeweza hii imeweza. Bado tunapelekea mzigo.
Na nini?
Nimepora mzigo.
Umekuwaje mzembe kiasi hicho?
Hapana mkuu, nimejaribu lakini wamenishinda nguvu, wamekuwa na nguvu sana.
Na unawatambua?
Siwatambui. Ni vijana wageni kwa hii mtaa.
Unajua penye huwa wanakaa?
Hapana.
Na umekuwa wapi?
Nimekuwa huko kule chini kule kwa mto huko.
Ndio ulikuwa unakaribia?
Ndio.
Tunaweza enda?
Ndio.
Sawa, twende. Jamaa. Twende, twendeni.
Vaa viatu. Natoa viatu kijana. Kijana. Nimesema utoe viatu. Toa viatu. Kaa chini. Kaa chini.
Sasa mganga, mimi nimekuja.
Shida yako naijua. Lakini nataka nguvu. Nguvu ninayo.
Basi mganga, ukinisaidia mimi nitashukuru.
Kusaidia. Lakini utakuwa kufanya mazoezi.
Mazoezi?
Eh.
Aje tena?
Kwa kufanya mazoezi kwa siku 3. Upate nguvu, unasikia?
Haina shida mganga, bora mimi nipate nguvu.
Nyosha hapa kichwa.
Hapa.
Nyosha kichwa hapa. Nyamisha hapa kichwa. Toka. Kufanya mazoezi siku 3. Nguvu unazotaka utapata. Umesikia?
Nakuelewa mganga.
Utapata. Nyanyuka. Na ukiondoka usiangalie nyuma. Angalia mbele ukienda. Angalia mbele. Sawa?
Sawa. Mimi siwezi nikafika huko, ila nataka nikuongeze watu muweze kwenda mkawachunguze wale wanaofuatilia kazi yetu, ama ni aje wakuu?
Sawa mkuu.
Sawa, na muweze mkiwapata mwalete wakiwa hai ama mwamalize. Sawa?
Naam.
Sawa. Sawa naam.
Kwa sawa.
Sawa, kazi kaendelee. Poa.
Zinakuja kila siku, mafisadi wanataifisha.
Ulisema unaenda kutafuta mbuku huko, ulizipata?
Sasa kuniuliza mama na nguvu, umeachana nini nyumbani?
Hakuna mtu.
Si unajua kuwa kuna makatili?
Ndio.
Alafu ukatoka.
Sikujua.
Anyway, hakuna shida. Nguvu mimi nilizitafuta na nikazipata. Kwa hiyo inabidi twende tutafute tuanze mazoezi.
Sawa, twende.
Si unajiamini?
Ndio.
Tumalize mazoezi, tuende mzigo.
Sawa, haina shida.
Walikuwa hapa hapa. Sasa waliponitorosha sikuona penye waliendea, ila walikuwa maeneo hapa.
Sasa nitaambia nini mkuu?
Twende tu, tutajua ya kumwambia tukishafika kambi.
Kwa wapi mzigo wangu?
Nataka mzigo. Mzigo upi huo?
Mzigo wangu.
Sikiza kijana, mzigo ulikuwa kwako, lakini sasa hivi ni wetu sisi, na kama unautaka tutafute.
Unasemaje?
Si ni hivyo tu, tafute genge, tutafute, twende zetu.
Oza, oza, oza.
Uza inakuwa aje?
Vipi? Niko na makenge hapa.
Gani hiyo?
Unaona penye natokea hivi hivi huku nyuma nikutana hao majamaa wenye walikuwa huko.
Inakaa wanatoka huku humu humu ama
Ni vijana wa hii mtaa, si vijana hata wa mbali.
sasa sijui tutafanya aje.
Itabidi tumewatafuta. Wameniambia ati niende na kenge yangu.
Hii genge. Sasa itabidi tumewasakanya
Itabidi. Lazima mzigo wato.
watoto.
Mzigo ni wetu.
Alafu usikiaje? Kuna day fulani tulikuwa hapo kwa hiyo janda yetu ya kila siku, usikii tulipata hapa mengi fulani hapa. Naweza iangalia.
Iko fiti. Hii ni tenje.
Kofi, naweza toka na ngapi?
Hii itatoka na tola mob sana.
Ila mo.
Itatoka na pesa mzuri.
Sawa.
Sasa tufanye aje?
Basi tulikuwa tunataka twende huko kwa njia tutegee tegee huko. Kama msana anaweza toka hivyo tumtoke hivyo alafu tujue fomu ni gani.
Tuone kama tunaweza angukia kitu, si ndio?
Eh.
Tutembee.
Sawa.
Kiongozi ndio anakuja.
Uza. Mzigo mmeenda mmepata?
Sikuendea mzigo kwa sababu huyu jamaa anakuwa katili. So nilimdanganya nimepata ajali, nikaacha wewe mwenyewe kuja uendee mzigo.
Umekuwaje zembe siku hizi?
Hapana mkuu, huyu jamaa anajua sifa zake, anakuwa katili.
Na vipi? Naona wengine wako wameenda wapi?
Nimeenda kazi za kawaida.
Sawa. Na nyinyi mbona mko hapa?
Ndio tunarudi sasa hivi mkuu, ila wacha tuwafate.
Kaekeni bidii.
Ndio mkuu.
Ni venye uliambiwa tu, ila kesho tunakujia mzigo mimi mwenyewe.
Aje mkuu? Mimi niko poa. Na vipi kuhusu wale vijana?
Hatujawakuta, ila mwau mtatu. Ipo siku moja tutakutana tu nao.
Ni sawa. Kaendeleeni na kazi, wenzenu wameshaenda kazi ya kawaida. Ila nimepigiwa simu inatakana mzigo uende kesho. Sawa. Kama itaenda salama, mshahara mtapata.
Sawa mkuu, tumekuelewa.
Oya majamaa, naona kama kuna jamaa anatokea huko juu, sijui tutacheza kale katili ama
Ah, wazi, lazima tusafishe. Nikaa kona kitu ama lazima tusafishe.
lazima tuchafue mtaa. Ni saa yenyewe.
Sawa, tuende.
Oza, oza, vipi vipi?
Vijana, vijana unasema aje?
Poa.
Unatokea wapi?
Toka soko narudi nyumbani.
Unatoka soko?
Soko saa hii na simu.
Ah, hebu nisaidie na simu. Nisaidie na simu.
Ni ya mzazi.
Ah, mzazi aje.
Nimesema nisaidie na simu.
Leta simu.
Hey, unataka kwa msingizi ndio?
Leta simu bana.
Shida nini?
Simu ni yako ama ni ya nani?
Ni ya mzazi.
Simu yako?
Mzazi amekutuma.
Ni ya mzazi.
Au umekuwa kiburi, si ndio?
Hapana.
Uhai na simu unachukua nini?
Why?
Potea. Potea. Oya, hiyo simu nyingine iko wapi?
Hii hapa.
Sifanye hivi, sinipigie huyo jamaa wangu mwenye nilimwambia nitapiga na yeye pijini. Kuona anachomoka aje ama tunaweza elewana aje.
Huyo jamaa alikuambia hadi lini? Unajua hiyo day ulisema unatafuta customer. Sasa sijui huyo jamaa kushua ama.
Ni mtu mwenye ako sure, si ati ni mtu mwenye nafikiria fikiria, ni mtu mwenye atatumua ni mtu mwenye atatoka ka kitu.
Sasa tuseme unaenda hivi kutafuta customer alafu unaleta do.
Si tunaenda wote, tukienda kuingia kambini ama.
Sawa, haina kelele.
Tuchomoke.
Si wale vijana ndio walichukua mzigo?
Ndio.
Sasa cha kufanya tuchukue mmoja wao na tupotee naye,
Hiyo ndio kitu.
tumtese hadi atatuambia ukweli penye mzigo wetu ulienda.
Hapo iko sawa.
Sawa, twende.
Tena tumekutana. Unaona mmoja nilikusamba kofi. Sasa nataka nikupe kimoja tu, alafu upotee. Unanielewa?
Mambo yalibadilika na sio vile unafikiria.
Yes mkuu, naleta tu mzigo saa hii. Saa tukutane pale. Ni poa. Dobra, kuja. Oh, nataka tupeleke huu mzigo, masaa amefika na ya ametoka pia, pia sisi tunataka tutoke saa hii saa hii tu.
Haina noma.
Saa shika hivi, twende.
Muda umefika wa kuendea mzigo. Hiyo ingine ni na kazi ya kawaida.
Ah, mbona unakimbia?
Ameteka mmoja wetu nyara.
Nani huyo?
Ongerei
Na mlikuwa mnaelekea wapi?
kwenye njia ya kuteremka.
Na unawafahamu?
Siwafahamu hao.
Na tunaweza enda huko?
Naam.
Sasa nitakupea vijana wengine muweze kuenda huko mchunguze, then mtarudi na so tulikuwa tunapeleka huu mzigo na kiasi tu tunarudi, sawa?
Naam mkuu.
Sawa.
Vipi vipi, unaona wale majamaa?
Ah, naona.
Unaona?
Ah.
Hao jamaa naona nikawa wako na ile mzigo yetu, si ndio?
Sasa inafaa tuchukue namba.
Si ndio? Inafaa tucheze kisisi, mzigo ni wetu.
Safi.
Poa.
Hapo iko sawa.
Tutane nao.
Safi. Bro, vipi?
Vipi? Huu mzigo mlitoa wapi?
Mzigo mlitoa wapi? Leta simu.
Piga chini makoti.
Pika simu makoti.
Weka makoti chini. Piga makoti. Piga makoti kijana.
Pika vizuri. Kijana.
Niangalie kwa uso.
Wewe
Niangalie, nimesema niangalie, niangalie.
unataka uhama kuku.
Achilia mzigo. Huu mzigo ni wa kwako?
Leta simu bro.
Eh? Huu mzigo ni wa kwako, ulipata aje huu mzigo? Oya. Huyu kijana ni huu mzigo ulipata aje?
Hii mzigo mlitoa wapi? Eh?
Eh?
Nyinyi mnataka
Umeharibu mzigo wangu, unanipigia hapa makelele.
Ah ah, mlitoa wapi?
mnataka mzigo ama mnataka maswali?
Si maswali, unajua uliharibu mzigo wangu, uliharibu mzigo wangu.
Simchukue muende.
Huu mzigo ni wa kwako?
Hapo.
Mbona mliharibu?
Haya basi. Huu mzigo nililetewa
Ni wa kwako?
Na alikuletea bro.
Na nani? Na nani?
Eh, na alikuletea.
kwa vijana wangu.
Ina maana uko na genge?
Mko naye.
Amuka unipeleke huko. Amuka. Amkeni haraka, tembea twende. Kijana unaenda wapi? Simama hapo. Hapo ulipo. Unatoka mguu wako. Mwenzako wako wapi?
Naenda kwa shughuli za kawaida,
Wapi huko?
kwa manjaro zao.
Mkubwa wako hapa. Mkubwa wako ni nani hapa? Ni huyu.
Naam.
Genge yako iko wapi? Wame kufanya nini?
Wametoka, wameenda kwenye kazi yao ya kawaida. Hawezi elewa, wameenda tu kwenye kazi yao.
Wakirudi waambie mimi ndio mkubwa wao. Umenielewa?
Ni sawa.
Sema sawa mkuu, umenielewa?
Ni sawa.
Sema sawa mkuu, umenielewa?
Ah, mkuu.
Nimesema.
Sema sawa mkuu, umenielewa?
Bro, enda chini bro.
Sawa mkuu.
Yes. Bro, hii mzigo mlitoa wapi?
Huwa tunapeleka kwenye biashara
Biashara gani?
yetu.
Hii mzigo ilikuwa yenyu yenye mlikuwa mnapeleka?
Ilikuwa mikononi mwangu, saa nilikuwa napeleka niuze.
Nimeuliza ilikuwa yako?
Saa ikishafika kwangu ilikuwa yangu.
Okay.
Sawa.
Ilitoka wapi bro?
Simekwambia nililetewa hii mzigo na vijana wangu.
Uliletewa na nani? Saa ilikuwa ya kwetu. Sawa.
Mi sijui penye walitoa, mi bora kama ilikuwa ya kwenu basi, kama umepata ni sawa.
Wewe kijana, nikuulize, uko na namba ya hao vijana wako mmoja?
Ah, lakini
Sina.
Hauna? Unasemaje wewe kijana, uko na namba yao?
Wacha akirudi mi nitawafahamisha.
Nataka uwafahamishe saa hii, uko na namba yao?
Nitajaribu kusomea.
Ni sawa. Ni sawa. Weka namba. Fanya haraka. Wewe kijana.
ah,
Haina haja ya kupigia wa jamaa, haja warudi ndio wajua hapa mambo imebadilika.
ah, hiyo ni sawa.
Ni sawa. Wewe kama mkubwa, wewe unakalia wapi kwa hii base yako?
Ni hapa hivi.
Hebu nionyeshe. Ni wapi?
Hapa hivi.
Nifundishe venye wewe unakalia. Ashuka. Hii kitu ni ya mkubwa, mimi ni mkubwa wako, umenielewa?
Sawa.
Nakalia hivi. Wewe kijana, umenielewa? Wakati mimi nakalia hapa juu, wewe utakuwa unakalia hapo chini. Na wenzako wa vijana wako wakifika, waambie mimi ndio mkubwa. Umenielewa?
Sawa.
Simama hapo nione. Nimekupea ukubwa. Umesikia?
Ah.
Wewe ni mkubwa wale vijana wengine. Umenisikia? Umenielewa?
Nimeelewa.
Ni sawa. Nje. Fanya haraka.
Kwa inafaa tukutana hapa. Sasa sijui ameenda wapi.
Pia mimi sielewi. Labda ujaribu kumtafuta kwenye hewa.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Hapatikani.
Patikani tena.
Samahani.
Sasa itakuwa vipi?
Sasa sijui tutawapata kwa harakati gani hii tena. Si tuende zetu nyumbani. Mzigo hauko wetu, ulikuwa kwao.
Bado hajaamka.
Hajaamuka, ina maana hiyo ngumi uliyompiga ilimharibika kichwa.
Lakini mimi natumai ataamka tu. Na asipoamka mwenyewe, basi tutafanya vile tunajua ili aamke.
Mwenyewe anapumua kwa haraka huyu.
Mwache atulie. Atakapoamka utaniita. Nafaa tuambie ukweli.
Haina shida.
Unadhani unaweza kunikimbia?
Hapana.
Ushaingia kwa mtego. Hivyo basi tuishie. Umekaa hapo. Hatusumbuani. Kaa chini.
Hapa ni wapi?
Kijana, kaa chini. Unaniuliza hapa ni wapi?
Mbona hivyo mwanangu?
Nimesema kaa chini. Mzigo mliutoa wapi? Na mlipeleka wapi?
Bora tu ungeuliza mkuu. Mbona unaniuliza maswali kama hayo?
Kwani mkuu yako ni nani?
Ako kwa chemba huko. Ukitaka nikupeleke.
Kijana, acha kuniletea maziara.
Naomba mwanangu usiniingize baridi.
Sio kama baridi na sio kama vitisho.
Tuelewane.
Mzigo mtautoa. Kaa hapa, kaa hapa hadi nitakaporudi.
Tutautoa
Utanipeleka pale mlipeleka mzigo.
fresh.
We, mateka amekimbia.
Amekimbia akaenda wapi?
Mimi sijui.
Wewe umeona kama amekimbia?
Ndio, alikimbia kwa mlango akienda namna hiyo.
Enda uangalie kama amekimbia. Niko na matumaini aka
Hili linawezekanaje?
Vipi?
Ulikuwa unakimbia wewe?
Wewe nani wewe?
Hii ni maajabu.
Oya Koplo, kuja hapa. Vipi?
Hapa.
Nataka tuende naye mahali. Alafu wewe kijana, wenzako wakifika hapa, waambie mambo imebadilika. Tumeendea wenzetu. Umenielewa?
Sawa.
Sawa mguu. Umenielewa?
Sawa.
Vipi?
Iko fiti man.
Mwenzako ako wapi?
Ameenda kupiga raundi huko kiasi, atatokea masaa zake hapo hivyo.
Mimi nilikuwa natembea hivi zangu huku njiani. Nimekutana na majamaa wenye walikuwa wamechukua mzigo wetu. Nimewapata, nimeng'ang'ana nao, nimewapeleka kwa ile base yao. Sasa hiyo base yao nimeichukua, nataka ikuwe makao yetu. Sasa nataka tuende huko.
Sa hiyo bezi iko fiti, tunaweza chill huko hivyo.
Iko fiti, ni base mzuri sana. Tena inafaa tuongeze vijana wengine.
Saa fomu ni kutesa na huko ndani.
Ni huko.
Ah, haina kelele.
Wanangu, mbona mmekuwa hivyo wazembe hadi mtu mwingine akachukua uongozi?
Lakini pia wewe si ulikuwa, mbona haukuwakataza?
Nilikuwa ndio, lakini tuachane nayo, nina mpango
Mpango gani?
na wa kuondoa wale vijana ama vipi? Lakini nitawaambia tukiwa wote.
Sawa.
Sawa.
Unasemaje? Kijana, najua kuwa hii kazi unaifanya kwa ajili ya pesa, si ndio?
Ndio.
Na ili kurahisisha haya mambo, inafaa uelewane na sisi kama tutakavyosema. Bure mengine utakuwa unajisumbua.
Sasa unaona kama unaweza nitishia mimi?
Sio kwamba nakutishia, na ndio maana nimesema tuelewane.
Sawa, tunaweza elewana.
Hivi huyu kiongozi wako anakulipa pesa ngapi?
Pauli milioni 5.
Kwani hizo ndio pesa tu anaweza kupatia?
Ndio,
Wewe unaonaje kama utamsaliti yeye na niongeze pesa nikupatie?
ila haliwezekani.
Kwa nini?
Maana nilikuwa nimeahidiwa kuongezewa cheo.
Na vipi kama utafika huko upate mambo yalibadilika?
Sidhani kama yanaweza kubadilika.
Kijana, ya kesho hauwezi jua. Inabidi ufanye kitu kulingana na muda.
Naifahamu hiyo, lakini iko venye nakwambia.
Inabidi tu unielewe, maana huu mzigo unagharimu pesa mingi sana, na ukilinganisha na mshahara wenu haifiki hata nusu. Hiyo kiongozi wenu Anawakula sana.
Sina maana hiyo. Nishakwambia kitambo kwamba ukitaka mzigo twende kwa besi tuongelee huko hii maneno.
Kijana, mbona hukui mwelewa? Mimi ninachotaka ni unionyeshe tu ama unielezee jinsi mnavyokaa huko. Mengine uniachie mimi. Na kama nitafaulu, sitamwelezea kiongozi wako kama ulihusika kumsaliti.
Kule tunapokaa naweza kueleza, lakini takueleza tu pindi tuelewane.
Ndio maana nimekuja tuelewane.
Ni sawa,
Kwa hiyo utanieleza?
nitakueleza.
Muda ni huu.
Naomba nifikirie kiasi, maana sioni kama na tuelewana na wewe vizuri.
Nishakuelewa. Usijali kuhusu hilo.
Sawa.
Fika huku hivi narudi.
Haina shida, acha nimwekee ulinzi kidogo.
Uko ulinzi huu mtoto msumbufu.
Haina shida.
Hello. Yes, najua nilikuchelewesha, lakini siku itafika. Kuna mbogi ilinivamia, but maneno itakuwa tu sawa. Usiworry kuhusu hilo. Sawa.
Nani huyo?
Ni Dennis na nilikuwa nimepanga nimpelekee mzigo na ile mbogi ndio ilikuwa imeleta shida, lakini vile tulimalizana nao tunaweza tukaupeleka mzigo.
Sawa, nimekuelewa. Unataka unaenda wapi?
Nimeenda kwa kazi.
Ni ya kazi? Sawa, fresh. Sisi tumeendea mzigo lakini hatujaupata.
Sasa itakuwaje?
Tumeongea na mkubwa. Mkubwa mwenyewe amaliza tu.
Semaje wanangu? Tumekutana huko na wanawake fire, wanawake wema.
Oh, mimi nakutuma kazi na unaenda kuona wanawake, sio?
Huko kwa Anamsamehe mkubwa, naomba msamaha.
Unadhani niko tu kuongea tu hivyo? Naweza kusamea?
Hivyo mkubwa.
Sasa nataka nikupe kazi. Uniletee mzigo mara mbili jinsi unavyoleta. Ondoka.
Sawa mkubwa.
Soko kununua huu mkoba na nilikuwa nataka kubadilisha huu mzigo uweka hapo. Sawa.
Sawa.
Fanya hivyo haraka.
Ni sawa sawa. Acha nini nimwambie. Nisikie.
Nasikia.
Na msumbufu wewe. Sasa hiyo kijana niambia kila kitu, yani siri, sasa hiyo mzigo tunaenda leo leo tu, yani sijui nikwambiaje, yani ai.
Na uhakika alichokuambia ni kweli?
Ndio. Aliniambia kila kitu kijana, yani unaniambia nini bwana?
Toa shaka.
Sawa, sawa.
Mzigo tushaupata.